Mabomba. Sasa kuna tofauti toka kasi ya mwanzo na ya sasa baada ya kudhamini mabomba. Fikia.
Ndio mheshimiwa.
Mna uhakika?
Na uhakika.
Sasa mbona hapo hafuniki?
Hapa ndio ameanza kutengeneza hii formwork ili akimaliza formwork aweze kufunika.
Hamna certificate aliyo raise anayowadai?
Hakuna.
Mbona yeye ameshafanya 40%, nyinyi mmemlipa 20% na kidogo.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, yeye ndio anatakiwa tuletee certificate ili tumlipe, lakini hajaleta certificate.
Kwa muda wa kuraise bado au yeye tu hajaleta?
Yeye hajaleta.
Ala. Sawa. Nyinyi mna uhakika atafunika sasa hapo juu?
Tuna uhakika atafunika.
Lini?
Akimaliza tu hii formwork, na kwa sababu hizi marine board zipo hapa zote za kutosha, nondo kama unavyoziona hapa, anachoendelea nacho ni kuweka hiyo mirundo na
Simenti mbona hujaniambia ipo ya kutosha?
simenti nafikiri ipo. Ipo.
Jana nimefika hapa, ndugu katibu mkuu, jana nimefika hapa kagua mradi.
Yeah.
Saruji nimekuta iko humo mifuko 400, lakini bahati mbaya nikakuta mifuko mingine nje hapa imeshaganda. Kwa hiyo hapo jana nimekuta mifuko kama 20 ambayo ilishaganda, lakini na maelekezo niliyokuta yalitolewa na kamati ya siasa mkoa.
Mingapi?
Walipofika walikuta hizi mbao ziko hivyo hivyo, na maana yake jana nilivyofika mimi, baada ya kusikia ninakuja, ndio wao walianza kutengeneza hiyo formwork hapa, na vifaa vingine vimeibiwa hapa. Mifuko 42 ya saruji, nondo 11 zimeibiwa. Walinzi wameondoka saiti miezi miwili iliyopita, lakini contractor hajaweka jitihada tena za kuleta walinzi hapa. Eneo hili halina hata walinzi. Imefikia hatua supervisor wa mradi ndiye analala hapa ili alinde, lakini hana kifaa chochote kile cha kulindia. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ninaona contractor wangu bado hajajiandaa vizuri, na nilielekeza afika hapa leo, lakini naelezwa kwamba anauguliwa na mke wake, amerudishwa ICU. Ndio majibu ninayopata.
Nisikilize. Hamna kucheka na watu ambao wamepewa dhamana ya kutatua changamoto ya wananchi hawatatui.
Ndio, ndio, ndio,
Amesema amemrudisha mke wake ICU.
ndio,
Kule aliko yupo mkuu wa wilaya kama wewe.
ndio.
Wasiliana naye, mkabidhi jukumu la kukutafutia.
Sawa
Amuone huko ICU aliko.
sawa, nakushukuru.
Na anapokuja kwako aje na vyeti vya ICU vya mke wake.
Sawa.
Tusiwe tunadanganywa na watu wanatuona watoto. Tukiwa tunalea mambo ya uongo wa namna hiyo, mambo hayataenda. Ni lazima mtu anaposema niko ICU aje na ushahidi wa ICU. Isiwe ni kigezo cha kukwepa utaratibu, kukwepa wajibu aliojitafutia mwenyewe. Hatuwezi kuwa tunatengeneza mazingira ya kusubiria. Ikifika tarehe 30 hamna kumuongezea mkataba mtu kama huyo.
Sawa.
Na mimi nitazungumza na waziri. Namwambia kuna mradi mmoja huko tumeelekeza hakuna kumuongezea mkandarasi mkataba. Mkianza tu hivyo anzeni kumkata nini?
Ile damage.
Ndio. Anzeni kumkata. Ikienda mwezi mmoja mbele, anzeni utaratibu wa kuvunja mkataba, tengenezeni mazingira mengine ya kufanya nyinyi wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu wananchi wanataka maji. Tukianza kuwa tuna tabia ya kuwafanya wanaangalia miundombinu ambayo haitafsiri kile ambacho tumeahidi kutatua changamoto ya maji, hatuwasaidii wananchi. Fedha zimekuja ziende zikatafsiri hilo. Sawa jamani?
Sawa.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.